Sasa mkoa wetu wa Arusha unakuwa kwa kasi kubwa, na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuchochea utalii, hata wafanyabiashara wa sekta ya utalii wameongeza magari ya kubebea wageni kwa sababu wageni wameongezeka. Lakini kutokana na wingi wa magari na kazi nzuri iliyofanywa, uwekezaji mkubwa wa bandari yetu ya Tanga, sasa tumetoka kwenye mizigo ya magari 60 tumekwenda mpaka magari 600 yanayopita katika korido yetu ya Arusha kwenda kwenye nchi jirani zikiwepo Rwanda, Burundi na Uganda. Magari haya yanapokuwepo barabarani, manake msongamano unakuwa mkubwa. Tumekuomba pale ofisini na nina furaha kubwa kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba waziri wetu wa uchukuzi amelizia ya kwamba sasa kuimarisha reli yetu ya kutoka Tanga kuja Arusha ili itumike sasa kubeba makontena na mizigo mingi na kuifanya Arusha kuwepo na dry port itakayowawezesha mataifa mbalimbali yenye magari yao ya mizigo kuja kuchukulia Arusha na kwenda kwenye hizo nchi. Kwetu sisi ni ukuaji mkubwa wa uchumi tena wa mkoa wetu wa Arusha, na ni fursa kubwa ambayo rais wetu anaitengeneza kupitia wizara yako kwa wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Kwa sababu kama anavyosema, sisi kila jambo tunalitazama katika jicho la pesa. Kwa hiyo tunaiona pesa inayotukombolea muda, pesa inayoondoa usumbufu na ajali zingeweza kutokea mabarabarani kwa malori kuwa mengi, lakini pesa inayotengeneza kwenye dry port itakayowekwa hapa, lakini kwenye mahoteli yatakayoweza kwa accommodate hao wenye magari yao watakapokuja katika mkoa wetu wa Arusha.
Reli ya kaskazini ambayo inaanzia Dar es Salaam inaenda Tanga mpaka Moshi na mpaka hapa Arusha, sisi ni kipaumbele chetu kikubwa, kwa sababu ile bandari haitofanywa kwa ubora unaostahili kama ule mfumo wa reli haufanyi kazi ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie pamoja na wananchi wa Arusha, tunaenda kuiboresha reli ile kwa kiwango kikubwa. Ukiiboresha reli, hatua inayofuata lazima ujenge maeneo ya kisasa ya kuhifadhia mizigo, yani ICD. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaenda kuboresha reli pamoja na kujenga ICD za kisasa ili kuhakikisha kwamba mji wa Arusha mjini hapa kunakuwa hakuna changamoto ya foleni za magari hasa malori. Naomba tuendelee kufanya kazi kwa karibu na tushirikiane ili tuwaletee maendeleo wananchi wa Arusha pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.